Wa Muliko.
Natumai hujambo, karibu kwa muktasari wa Muliko awamu hii ya saa 9 jioni. Naitwa Mimo Mohamed. Mkurugenzi wa operesheni ya Linda Boni kule kaunti ya Lamu, Joseph Kanyiri, ameweka wazi kuwa serikali sasa inalenga kulipua msitu wa Boni unaodaiwa kuwa maficho ya wanamgambo wa Al-Shabab. Kanyiri amesema kuwa hatua hiyo imeafikiwa vyema na wakuu wa usalama nchini na wakati wowote kufikia sasa msitu huo utalipuliwa kuwakabili wanamgambo hao.
Muktasari wa Muliko.
Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu katika eneo la Mwangulu huko Msambweni, kaunti ya Kwale, wameshtumu vikali mauaji ya kiholela yanayoendelezwa katika eneo hilo. Kulingana na mwenyekiti wa shirika la Mkombozi huko Mwangulu, Mohamed Mwakuyala, kwa siku ya tatu mfululizo watu watatu wameuawa kinyama na wakaazi pasipo sababu msingi.
Muktasari wa Muliko.
Polisi mjini Kilifi wanamzuilia mwanamume mmoja aliyekuwa amevalia mavazi ya kike na kujaribu kufika katika uwanja wa Karisa Maitha ambapo shughuli ya kumwapisha gavana mteule Amason Jeffah Kingi inaendelea. Akiongea na wanahabari, afisa mkuu wa polisi mjini Kilifi Alexander Makau ameeleza kuwa mwanamume huyo atafikishwa mahakamani hapo kesho.
Muktasari wa Muliko.
Kufikia hapo ndipo natamatisha muktasari wa Muliko. Naitwa Mimo Mohamed, endelea kuitigia RADIO KAYA.
Na huo ndio muktasari wa Muliko.